ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشيخنا وأستاذنا ورسولنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبابي الكرام, baada ya kuihusia nafsi yangu na nafsi zenu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwanza ni kuzipeleka shukrani za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Pili, kumtakia rehma na amani zimmiminikie pasi na kifani kiongozi wetu wa umma aliojawa na nyingi ihsani, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi wa Kiislamu, kupendana ni mojawapo mwa athari njema zitokazo nyoyoni mwa watu ambazo kwamba zina faida nyingi sana hata kuzidi maelezo. Mapenzi na kuhurumiana miongoni mwa Waislamu ni mojawapo mwa nguzo msingi ambazo kwamba zinaleta ufanisi wa wanajamii wa Kiislamu katika maisha haya. Kupendana kwetu ndiko kunajenga kuliko kubomoa. Kupendana kwetu ndiko kuna kufanya kilicho mbali zaidi kikaletwa karibu.
Kupendana kwetu kunaiondosha hofu, kunaleta amani. Kupendana kwetu kuna ujenga undugu na kuna usawazisha huruma. Kupendana sisi kwa sisi ni jambo ambalo kwamba ni hakika kunaleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu zaidi ya maelezo ya kikawaida. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu alipomtaja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa jina mujarrada, kwa kumrasimisha na kumtambulisha kwa wale wote ambao kwamba bado hawajamkubali kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mbeleni mwake akafanya ittisal ya kuonyesha ya kwamba nguvu ya Waislamu, mapenzi ya Waislamu, huruma ya Waislamu inajengeka wakiwa wanapendana wao kwa wao. Allah Subhanahu asema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammadun Rasulullah, Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wa ambao kwamba wa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffari, wana nyoyo thabiti, wana nyoyo imara dhidi ya makufari, ruhamau bainahum, wanahurumiana baina ya wao kwa wao. Huruma ya wao kwa wao haiji hivi hivi. Tarahum, utawaona wao rukaan sujadan, wakirukuu kwa pamoja, wakisujudu kwa pamoja. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanazitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Ndio tukizungumza kupendana, itakuwa ni ukosefu wa fadhila kwetu sisi kuyakumbuka mapenzi waliokuwa nayo ashabi Rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na mapenzi ya wao hayakuwa kama mapenzi yetu hivi sasa. Nyoyo zao zilivyo jawa na mapenzi na huruma, ndivyo nyuso zao zilivyojawa na mapenzi na huruma. Sio sisi wingi wa sasa, nyuso zetu zinajawa na mapenzi na huruma, nyoyo za baadhi yetu zinajawa na chuki na uhasama. Kikweli Waislamu hatupendani. Kikweli Waislamu sisi hatupendani. Mmoja wa masahaba alikuwa mgonjwa. Ugonjwa wake yeye haukuwa mgonjwa mdogo, ikhwani fillah. Huyu kiasi cha maradhi yaliyomsibu yeye, haja yake kubwa na haja yake ndogo, kitanda anacholalia kimetobolewa sehemu ya katikati, anaiteremshia haja yake kubwa na haja yake ndogo akiwa juu ya kitanda Muislamu huyo. Masahaba wakawa wanamtembelea. Sio sasa, sio sasa, imewahi shangawa Muislamu amemsikia mwenziwe anaugua korona, anasema korona ishampata, ndiyo, anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna.
Anamwombea dua kuwa ni maiti hata kabla hajakufa. Subhana al-Malik al-Quddus. Sema huyo hawezi pona huyo jamani, huyo kwisha maiti, tumwombeeni dua huyo. Maiti huyo. Waislamu hatupendani. Haja yake kubwa na haja yake ndogo anaitolea papo hapo. Maswahaba wanamtembelea wenzake kumwombea dua. Mmoja maswahaba ameenda kumwombea dua, analia, anamlilia sahaba mwenzake, anatokwa na machozi, anashindwa kujizuia. Tizama kima cha mapenzi, kiasi cha kwamba mgonjwa hatokwi na machozi, lakini aliye mzima na siha njema ndiye anayetokwa na machozi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wa ardahum, namna walivyopendana, namna walivyoshikamana, namna walivyokuwa wanahurumiana, kiasi cha kwamba yuko mmoja wa ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia ya kupeleka vyakula usiku wa manane kwenye milango ya masahaba wenzake. Usiku wa manane anapeleka vyakula nyumba baada ya nyumba pasi na yeye kujulikana. Anahisi kweli hawa ni wangu, kilima chetu ni kimoja, nyoyo zetu imani ni moja, mbona tusipendane? Anawafanyia infaq ya taamu pasi na yeye kujulikaniwa. Anaujenga na kuulelea ujirani, anaukuza na kuhudumisha ujirani, jambo ambalo kwamba kwetu sisi ndiyo mtihani. Ujirani mtihani. Yuko mmoja Waislamu ananisimulia binafsi, ananiambia, Shehe, mimi nimegura mtaa huu. Mbona umegura mtaa huu, kulikoni? Anasema, Shehe, pamekuja mtu mzima mmoja naye muheshimu siku zote, mimi heshima yake naiweka juu, unyenyekevu kwangu kwake upo. Ananiambia, mimi najua mambo yako yote wewe, nayajua. Mimi najua maisha yako yote wewe, unaamka unakwenda wapi, unafanya nini, mimi najua. Ananiambia ndio. Hata juzi umeenda ukaposa nyumba fulani, binti amekubali na babake, lakini mamake bado hajaridhia, mleta mgogoro kule. Sema majirani wa Mbeya wanajua habari zangu hata kuliko mimi mwenyewe, nimehama mimi mtaa. Na lau watu wangelikuwa na uwezo wa kuishi kwenye hewani hapa, basi wangehama wingi, wangehama wingi, kwa sababu hasadi yenyewe kwanza inajengwa na chuki. Hasadi inajengwa na chuki. Na kuhusudu ni kutamani kuondoka kwa neema ya ndugu yako. Hauwezi kutamani iondoke neema ya ndugu yako pasi na kuichukia, mpaka uichukie mwanzo ndio utamani iondoke. Kaamua kuhama, anasema hawezi ishi maeneo ambayo kwamba maisha ya watu ni kuchunguza na kufuatilia maisha ya wengine. Ahbabi alkiram, kihakika sisi hatupendani. Hatupendani kwa sababu Waislamu wa kileo hawapendeleani mema na kheri. Kwa bahati mbaya, wavunjifu ni wengi kuliko wajenzi. Inafikia kiwango Muislamu anajitolelea nafsi yake kwa mali yake Maisha ya vijana unakuta panajitokeza Waislamu kwa makundi wanapinga kheri na miradi ya kuwasaidia Waislamu wenzao. Kama vijana wa kileo wanasema kuna kamati ya roho mbaya. Hizi ni tume hizi. Hizi ni tume za roho mbaya. Waislamu hatupendani. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo Anas radhiallahu anhu warḍa amenukuu, anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kamilika imani mmoja wenu mpaka ampendelee nduguye kile ambacho kwamba anakipendelea nafsi yake yeye. Mmoja wa Waislamu anasimulia kisa cha ajabu, asema yeye simu yake ilikuwa ni kabambe, na simu kabambe tunazijua, simu za button zile. Vijana wa kileo wanasema ni simu zisizokuwa na stress, hazihitaji bundles, hazihitaji Facebook wala WhatsApp, hazihitaji, hazili bundles. Anasema rafiki zake Waislamu wenzake wanamsifu, wanaambia katika sisi sote hapa wewe ndio mwenye akili, wewe ndio mjanja kutuliko, kwa nini simu yako kabambe? Na kweli simu kabambe hata haiwezi ibiwa. Yuko mmoja maustadhi alisahau simu yake msikitini, alikwenda chooni kujisaidia akawacha simu yake, simu zenye aerial zile, vijana wa kileo wanaziita miogo, alisahau chooni, kaswali faradhi yake, kaswali sunna, kaenda nyumbani kujipumzisha. Anashangaa anagongewa, ustadh, ustadh, upo ustadh kwako? Asema jamani, kulikoni? Pana mgonjwa akasomewe ruqya ama pana nini tena? Ustadh kafungua mlango, anasema ustadh, umesahau simu yako chooni ustadh, hii hapa. Muogo wanaita ile. Sasa yeye wanamsifu wale ndugu zake Waislamu wenzake, simu yake ni kabambe, ni button, ni afinya finya tu, haina bundles, haili bundles. Anasema kazini yake kutoka Australia akapata habari ya kwamba simu yake ni analogi, si dijitali. Sasa ikamgusa. Unaona kupendana huko? Yeye yuko Australia ikamgusa. Maanake hawawasiliani mpaka simu ya dada ndio wawasiliani. Hawapigi WhatsApp video call mpaka simu ya dada anapiga, kwani wewe una simu? Mama, simu yangu hii hapa. Ah! Wewe karne hii simu yako? Anambia naam, nimeridhika. Anambia hapana. Ngoja nakutumia simu. Huu mwezi nakutumia simu. Basi mwezi akamtumia simu. Vijana wa kileo wanauita mtambo. Yaani simu ambayo kwamba yeye mwenyewe ilimpatia siku 4 kujua namna ya kuufungua. Hiyo simu namna ya kuifungua ilimpa siku 4. Anasema shehe, simu inagharimu 150,000 pesa ya Kenya. Nimeenda kwa rafiki zangu, nimepigiwa simu, nimetoa, wamenikimbia, hawanitaki tena. Wamemkimbia, hawamtaki tena. Sasa bana, sifa nyingi huyu bana, sisi hatuna haja naye tena, ana masifa na simu yake hii. Anasema si wale hawa, mimi nilikuwa na kabambe, walikuwa wakinisifu, ilhali simu zao wao ni za gusagusa kioo. Inakuwaje leo mimi nimepata simu kama vile wao tu wananikimbia? Hii ni ishara kuwa sisi Waislamu hatupendani. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisanil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ahbabi alkiram, kwa nini Waislamu wa sasa hawapendani? Kwa nini? Yale mapenzi ambayo ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam walikuwa nayo, yale mashikamano, ule umoja, kule kusaidiana kwao, kule kuhurumiana kwao, hadi kuridhiwa kwao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu anabainisha wazi radhi zake kwa ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ndani ya surati al-Fath. Allah Subhanahu asema, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinatan 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, hakika ameridhia Mwenyezi Mungu kwa waumini. Waumini hawa maksadi waliokusudiwa ni ashabi zake. Wapi? Idh yubayi'unaka, pindi walipokubai wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, tahta shajara, mulipokuwa chini ya mti, fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu alijua kilichomo ndani ya nyoyo zao. Faanzala sakinatan alayhim, akateremsha utulivu juu yao. Masahaba kama nilivyotanguliza awali walikuwa wakweli kutoka nyoyoni mwao, kinyume na sisi. Sisi wengi wetu ni waongo nyoyoni mwetu. Kihakika nachungana watu wanaokusifusifu, oya shefa, oya buda boss, oya mtu mkubwa, chungana nao. Au ni wale wale ambao kwamba akisikia umekumbwa na balaa na baa, anasherehekea, anafanya harusi kando huko na vigelegele. Ni hao hao. Yani sisi namna tulivyo waongo, Waislamu wa kileo wengi waongo. Mtu anakuja kwako anakueleza wazi, shehe pole sana, anakupiga pambaja kabisa, anakupiga pambaja kisha anacheka, sema kabisa mtu huyo baba tena, pole sana ndugu yangu, anafurahi, wewe umuoni yeye anafurahi. Yani tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, unawahesabu kuwa mko pamoja, kumbe nyoyo zao ziko kando kando kabisa. Ndio maana vijana wa kileo wanaita bifu, yani chuki siku hizi inaitwa bifu. Waislamu wanachukiana kwa sababu wameuacha Uislamu wao, na sababu msingi ya Waislamu kutopendana ni maslaha, maswali. Na huo ndio kweli, rasilimali. Hapa ndipo pameleta chuki hapa, sababu hizi zinaabudiwa sana, hizi senti, vitu mbalimbali vya kimaisha. Ndio maana Waislamu hawapendani kwa sababu ya hivi. Yeye hafanyi, wewe ukifanya anakupiga vita, anakataa na anakueneza kabisa. Huyu msimsikize, huyu si mtu, niulize ni mimi nimekuwa naye, kumbe anapika majungu tu. Allah subhanahu anapiga mfano wa Waislamu. Tizameni, ndio maana hizi hadithi masahaba radhiallahu ta'ala anhum warudha walikuwa wakizifanyia kazi kihakika, sio kubahatisha bahatisha. Hivi sasa ukimpata Muislamu anakwambia nakuchukia, ila usipinge, ni kweli anakuchukia. Lakini ukimpata Muislamu anakwambia anakupenda, Anakupenda, usimdhanie baya, wewe omba dua, maana uwezekano huko pia huwa si mkweli. Waislamu wamejawa na unafiki mwingi zaidi ya mapenzi ya kweli na itikadi mbaya ambazo kwamba tumezijenga nyoyoni zetu sisi wenyewe. Waislamu sasa wanajigawanya kikabila, yani ukabila ni mwingi sana, ukabila ni mwingi sana, ubaguzi wa rangi ni mwingi sana, na kuunga mirengo mbalimbali, mirengo Waislamu na mirengo. Yote haya ni maslaha, yote haya ni senti. Fikra mbovu za Waislamu ni kwamba tukiunga mirengo, mazuri yakija ni sisi kwa sisi, wengine hawapati. Ndio fikra zao mbovu. Lakini tujiulizeni mpaka wa leo, sisi Waislamu tuna rasilimali ngapi? Sisi Waislamu Kenya tumepata misaada mingapi? Matrillions ya pesa tangia uhuru. Mbona bado twalia umaskini? Mbona bado tunalia shida? Mbona bado tunalia tabu? Ni kwa sababu hatupendani. Ni kwa sababu sisi Waislamu hatupendani. Na tatizo hili la kutopendana limetangulia na mashehe. Mashehe. Kijana mmoja ananipigia simu ananiambia, sasa shehe, kama nyinyi maustadhi mnachukiana namna hii, sisi tutaishi vipi? Unajua haingii akilini eti kuwa msikiti huu hapasomwi bismillahi, msikiti huu panasomwa bismillahi, kisha wewe viongozi wa kidini wanawaongoza wafuasi wao kuwachukia wengine. Hii haingii akilini. Ndio mmoja mashehe anasimulia, maarufu sana Mombasa, amelazwa mojawapo hospitali kubwa, hospitali maarufu. Sema pamekuja Muislamu mmoja, alichoniambia nilimwombea dua ya kheri tu. Anakwenda kumzuru mgonjwa, anasema ni shekhe wetu anaugua, amelazwa, ni mgonjwa, anakwenda kumzuru hospitali. Kwa kuwa yeye timing imeingiana, hakuna watu, anamuuliza bado hujafa wewe? Wewe bado hujakufa wewe? Subhanallah. Naam. Yani Waislamu wanauana hata kabla, kwa sababu ya chuki. Nyoyo zetu baadhi yetu mbovu, chafu. Na lau moyo ungelikuwa ni kiungo na kinachokaa nje, basi hatunge sanitize mikono peke yake, naona mpaka nyoyo pia tunge sanitize. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapiga mfano wa waumini wa Kiislamu, waumini wa kweli. Sio siku hizi kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa, sio siku hizi tunachana na nywele kwa mfupa wa samaki. Baadhi yetu sisi wengi waongo, hatuna mapenzi ya dhati na ya kweli, tunahusudiana sisi kwa sisi, tunapigana vita sisi kwa sisi, tunaapizana sisi kwa sisi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mathalul mu'minina, mfano wa Waislamu, fi tawadihim, katika kupendana kwao, tarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na katika kushikamana kwao. Mathalul jasadi, ni mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun tadaa lahu, pindi unaposhtakia kiungo kimoja kinapata maumivu, basi tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, unaugua mwili mzima kwa maumivu na homa.
Hii hadithi waliichukua ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ni maana mpaka leo tunapopiga mifano ya waliopendana na kuhurumiana, hatuwezi kuwaacha kabisa masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaweza uliza, basi wao ni masahaba? Naam, lakini walikuwa Waislamu. Si masahaba, lakini pia na sisi ni Waislamu. Mapenzi yetu tumeyapeleka wapi, ahbabi alkiram? Kwa hiyo ili tupendane tufanye nini? Ili tupendane tufanye nini? Kwa sababu tumetapakaa mfano wa kinyesi cha mbuzi.